السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إننا نعوذ بك من النار كما إننا نعوذ بك من البدع والضلال والخرافات. اللهم آمين يا رب العالمين. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ndugu zangu katika imani, na wahusieni kumcha Allah tabaraka wa taala, kutekeleza maamrisho ambayo Allah tabaraka wa taala ametuamrisha katika Qur'ani yake, na vile vile kujiepusha na makatazo ambayo Allah tabaraka wa taala ametukataza katika Qur'ani yake. Vile vile kushikamana na mwenendo na mafunzo sahihi aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na kujiepusha kila ambalo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametutahadharisha nalo. Tunaendelea ndugu zangu katika imani na kutaja baadhi ya adabu za maombi pale anapokuwa mtu yuwasilisha maombi yake kwa Allah tabaraka wa taala. Ili maombi yawe ni yenye kukubaliwa, ni lazima maombi kama haya yapatikane ndani yake masharti na adabu mbalimbali, ndiyo itakuwa ni sababu ya maombi haya kukubaliwa. Tumetaja katika darsa iliyopita baadhi ya adabu, ningependa kuzirudia kwa haraka haraka kwa wale ambao walikuwa hawapo. Jambo la kwanza kabisa ni mtu kukiri kosa lake, kukiri kosa lake kabla hajaomba msamaha. Na imekuja katika Qur'ani Suratul A'raf aya 23, Allah aliposema qala rabbana, pale Adamu na mke wake ambaye kama ni Hawa waliposema rabbana dhalamna anfusana, tumezidhulumu nafsi zetu kufanya makosa, wa illam taghfir lana, endapo hutotusamehe na ukatuhurumia, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa ni miongoni mwa watu wenye kupata hasara. Kwa hiyo ikawa ni adabu mtu kutambua an ya'tarifa bidhunubihi allati iqtarafaha. Allah vile vile asema katika sura Ghafir aya 11, qalu rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn fa'tarafna bidhunubina fahal ila khurujin min sabil. Rabbana amattana ithnatayn, umetuua mara mbili siku ya Kiyama, umetuua mara mbili. Wa ahyaytana ithnatayn, na ukatuhuisha mara mbili. Fa'tarafna bidhunubina, tushayatambua makosa yetu.
Katika aya hii tutoe faida chache. Allah tabaraka wa taala katika aya hii ametaja mauti mawili na uhai aina mbili. Katika faida, miongoni mwa faida ni kwamba mauti ni kiumbe ambacho Allah amekiumba kabla ya uhai. Ndio katika aya hii akaanza amatta nathnatain. Ushahidi mzuri kabisa ni katika sura al-Baqara. Allah asema katika sura al-Baqara, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Ametaja katika aya hii uhai aina ngapi? Mauti aina mbili na uhai aina mbili. Kaifa takfuruna billah, vipi mamkufuru Allah tabaraka wa taala. Wa kuntum fi bidayati al-amri amwatan, kuntum la shay, mulikuwa si chochote si lolote. Lam yakun shay'an madhkura. Hal ataa ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, hakuwa ni kiumbe mwenye kutajwa kabisa mwanadamu. Kisha ndo baadaye akafanyaje? Akaletwa, akawa hai, atafishwa, ahuishwe tena. Kwa hiyo mauti na uhai ni viumbe viwili. Alladhi khalaqa almauta tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata. Kwa hiyo mauti ndiyo kiumbe cha kwanza kuumbwa kabla ya uhai. Aya zatiliana nguvu zenyewe kwa zenyewe. Tafsiru alqur'ani bil Qur'an. Khalaqa almauta wal hayata kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn fa'tarafna bidhunubina, tushatambua makosa yetu. Fahal ila khurujin min sabil, twaweza kutoka katika adhabu hii, lakini watakuwa wamechelewa sana, tena wamechelewa sana. Mwanadamu amepewa nafasi akaichezea, sasa yuitafuta nafasi siku ya Kiyama, kwa sababu mwanadamu atatafuta nafasi na mara mbili zote, ataambiwa bwana umechelewa. Nafasi ya kwanza atakayoitaka ni pale atakapokuwa yuwatolewa roho. Rabbi asema nicheleweshe mimi kidogo, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq. Hatoi, haswali mpaka mauti yamjie, atake nafasi apewe. Arejee atoe sadaka angalau kidogo, ataambiwa walan yuakhir Allahu nafsan. Siku ya Kiyama hivyo hivyo ataomba nafasi, rji'uni a'mal salihan fima taraktu, ataambiwa kalla, hakuna masala ya kurudi. Lau tutawaregesha hawa watafanya yale yale waliokuwa wakiyafanya, hamna kurudi. Kwa hiyo katika adabu, ndugu zangu katika imani, tulitaja ni al-i'tirafu bil khati'ati, ni mtu kutambua kosa ambalo kwamba amelifanya kabla hajaanza kuomba msamaha. Ni adabu muhimu sana utambue kosa lako. Vile vile katika adabu ambayo tulitaja ni kuomba katika kila hali. Kuomba katika kila hali, asisubiri mtu akawa yuomba dua katika wakati wa matatizo peke yake. Katika wakati wa matatizo peke yake itakuwa hii ni masala ya kutegeshana, na itakuwa hii wewe umejiweka katika upande wa kwamba wewe ni mtu wa maslaha. Siku za shida ndio wajua watu au ndio wamjua Mwenyezi Mungu, lakini katika siku za raha humtambui. Na kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salam, man sarrahu an yastajiba Allahu lahu inda shadaidi, yule ambaye yuataka yamfurahisha yeye ajibiwe maombi yake Katika wakati wa matatizo, falyukthir min ad-du'a fi ar-raha, basi azidishe dua nyingi sana wakati ni wakati wa raha. Vile vile katika adabu ambayo tulitaja, ad-du'a thalathan, kukariri dua mara tatu, dua fupi kukariri mara tatu. Vile vile katika nini adabu ambayo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa akikariri maombi kwa sura hii. Vile vile katika dua, adabu za dua na za kufikisha maombi ni mtu kutanguliza kabla ya dua yake a'mal as-saliha, atangulize amal ambayo kwamba ni mzuri. Na mtu ni lazima vile vile awe katika msimamo wa kisawasawa kama tunavyoona na Qur'ani Allah alivyosema, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu, basi waniitikie mimi. Kama wao wataka mimi waitikie, na wao vile vile wasimame waniitikie yale yangu ambayo kwamba nimewaagiza wao kuyafanya. Kwa hiyo ni masala ya kumtekelezea Allah tabaraka wa taala aliyoamrisha, ikawa ni adabu na ni sababu ya maombi yetu kukubaliwa. Ningependa kuingia ndugu zangu katika imani katika adabu nyingine za leo. Hizi nilikuwa nakumbushia, siwezi kuzirudia zote. An yatakhayyara jawami' ad-du'a, ni mtu achague dua ambazo zimekusanya mambo yote, wa mahasin al-kalam, na maneno ambayo ni mazuri. Dua ambayo kwamba imekusanya kila kitu. Mfano ndani ya Qur'ani Allah asema Rabbana atina fid dunya hasana. Mtu anaposema hasana amekusanya kila kizuri, siha mzuri, maisha mazuri, wepesi katika maisha, na kila ambalo kwamba ni zuri. Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, na vile vile huko akhira tupe mazuri. Huwa amekusanya kila kitu. Akirudia mara tatu imetosha. Haina haja ya kurefusha sana vitu. Muhimu si kwamba mtu aombe achukue muda mrefu kuomba, isipokuwa afuatilie adabu, awe na ikhlas ndani yake, awe na khushui ndani yake, awe na raghba na rahba katika maombi. Vile vile katika dua ambazo kama za kusanya, Allah asema Rabbana taqabbal minna, Mola wetu tukubalie sisi, innaka antas samiul alim. Taqabbal min, tukubalie amali zetu. Lakini tuarefusha sisi Rabbana taqabbal salatana wa qiyamana. Kumbe taqabbal minna ya kusanya kila kitu. Wafupisha afya, unafupisha muda na nini, na unaokoa nguvu zako, na vile vile utakuwa ujumbe umefika ule ule. Allah ajua kama umeswali, umerukuu, umesujudu na mpaka mwisho. Kwa hiyo an yatakhayyara almuslimu jawami' ad-du'a wa mahasin al-kalam, na maneno ambayo ni mazuri. Katika adabu nyingine ndugu zangu katika imani, an yabda ad-da'i binafsihi, ni mtu mwanzo aanze kujiombea yeye mwenyewe. Na mfumo huu ndani ya Qur'an umekuja mara nyingi sana. Aanze kujiombea mwenyewe ndiye aombee watu wengine. Sasa Allah asema Rabbana ighfir lana, tusamehe sisi, wali ikhwanina alladhina, alafu na ndugu zetu. Sasa mtu anapojiombea rabbi ighfirli wali walidayya, jiombee wewe ndio baadaye ufanyeje? Uombee watu wengine. Rabbana ighfir lana, ewe Mola tusamehe sisi, Wali ikhwani alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu ambao wametangulia katika imani. Kwa hiyo iweingia Muislamu yoyote, na mtu ana ujira mkubwa sana wa kila Muislamu. Mtu anapoomba dua kama hii, la siya man fi dhahri alghaib, ikiwa Waislamu wale hawako, basi Allah tabaraka wa taala yumpatia ujira ambao ni mkubwa sana kwa kila Muislamu ana ujira. Sasa Waislamu watakuwa ni wangapi? Wamekoma tangulia katika imani. Sasa ni mambo ambayo kwamba hayafai kudharauliwa, watu kuwaombea ndugu zao katika imani dua ambazo kwamba ni za khair, na dua katika dhahrul ghaib ni katika dua mustajaba. Vile vile katika adabu, ndugu zangu katika imani, an yad'u li ikhwanihi almu'minina. Tulisema mwanzo yuanza mwenyewe kisha aweze kuwaombea ndugu zake. Tutajiuliza mimi na wewe, tumepeza lini kuwaombea ndugu zetu dua? Unakuwa ni mtihani mkubwa huu ndugu zangu katika imani. Sawa ama kwamba wamefariki au wako hai. Mtu ajiulize ni lini amepeza kuzuru makaburi kwenda kuwaombea ndugu zetu katika imani waliofariki, makaburi yoyote ya Waislamu. Bali mtu pengine amepeza kweli kweli kumuombea mzazi wake mwenyewe, mzazi wake mwenyewe kumuombea, haja muombea pengine mpaka aite mwalimu nyumbani. Mwalimu aitwe asome khitma, watu wale pale, ampe chake ende zake. Amwajiri mtu kumuombea dua, ni ijara hii. Hii ni kumwajiri mtu. Tena kuna nyingine, mtu kama atakaombea watu wake huandika listi nzima ya watu. Haya, ashasoma ile Qur'ani inaitwa khitma ile. Akishasoma mpaka mwisho sasa. Haya bwana, na full stop nzima yuanza kusoma mmoja mmoja sasa. Muhammad Ali, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskini fil janna. Asome hivyo hivyo. Jamani, mbona akisema wali ikhwani na ishaingia mpaka mwisho? Tabu hiyo ya nini? Aonekane kama kuna kazi imfanyika, donge litoke vizuri namna gani? Aende, maana ni kuomba dua, si kuomba dua. Mwalimu afike pale aombe dua ende zake, lakini ataonekana hakufanya kazi mpaka kutia ujanja ujanja mwanzo. Usome Qur'ani pale, kila mmoja apewe ninio kwa kiasi fulani, kuletwe adhkari fulani pale, listi itolewe sasa. Toa listi isomwe mwanzo mpaka mwisho. Akishaomba mmoja mmoja, ndio baadaye changanyo ya watu wote sasa. Kionekana kijasho kimetoka, kijasho kinatoka. Haya 500 zako hizi bwana. Asikia raha mwalimu. Ndili ni dili, ni si dini. Hii ni dili, si dini. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ndugu zetu katika imani tuwakumbukeni wakati huu. Tukishamkumbuka ndugu zako, waombea dua. Wagonjwa wanahitaji dua zetu, waliofariki wanahitaji dua zetu. Ni ajabu kwamba mtu yuenda kaburini kuomba waliokufa. Hili jambo lipo katika adabu, ndugu zangu katika imani, kisiingie kitu chochote cha ushirikina. Sasa kuna watu huenda makaburini kuomba, huenda makaburini kufanyaje? Kwenda kuwaomba wale waliokufa wawafikishie maombi kwa Allah tabaraka wa taala. Wakwambia wale ukaribu wa Allah, wako mbele ya Allah wale bwana. Sasa ukishapeleka maombi wao wanafikishia Allah tabaraka wa taala, inakuwa sahali kabisa. Huu nao ni mtihani ambao ni mtihani wa ufahamu. Hebu tuoneni polepole mimi na nyinyi. Mtu amefariki, tukamfunika sisi macho, tukamwagia maji. Huyu mtu yatuhitajia sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tukamuosha, tukamshonea sanda, tukamvisha, tukampeleka msikitini, tukamsalia, tukampeleka kaburini, tukamwombea dua. Kesho kesho kutwa tutamuomba yeye. Kumbe Ilivyo ni kwamba yeye ndio atuhitajia sisi katika maombi, kama ambavyo alikuwa tuhitaji tumuoshe, tumkafini, tumswalie, na swala ya maiti yote maombi, kuanzia suratul Fatiha, as-salatu ala nabii, dua ya maiti mpaka mwisho, na hakuna dua baada ya nini? Baada ya swala maiti. Kisha turudi tukamuombe yule aliyekufa tena, tumuomba tena. Bali kuna wengine hufanya zaidi ya hivyo. Si katika adabu kumshirikisha Allah tabaraka wa taala katika maombi, hafai kushirikishwa. Vile vile katika tusome hadithi ndugu zangu katika imani ya faida ya mtu kuwaombea Waislamu. Mtume asema man istaghfara lilmu'minina walmu'minat, man istaghfara lilmu'minina, na hadithi hii hasanahu al-Albani rahimahullah. Man istaghfara lilmu'minina walmu'minat, mwenye kuwatakia maghfira waumini wa kike na wa kiume na wa kike, kataba Allahu, Allah humwandikia thawabu bikulli mu'minin wa mu'minatin hasanatan. Kila muislamu mmoja waandikiwa jema moja. Kila muislamu mmoja waandikiwa jema moja. Lau kama ingekuwa watu wanaziona thawabu hizi, wangelifanya bidii na kuwa na ikhlasi ndani ya maombi haya kuwaombea Waislamu. Lakini kitu ambacho kwamba chawapigia watu chenga, tena chenga kubwa sana, ni kwa sababu thawabu watu hawazioni, na wanadamu wamezoea kuwa na nishati. Wanapokuwa na mafanikio wanayaona kwa macho yao mawili. Hivi ndivyo ilivyo. Yani ile yakini na uhakika kwamba sababu hizi tuzipata haupo, au kama upo uko kwa level ya chini sana. Al-imanu bil ghaib, kuamini vitu ambavyo kwamba huvioni kwa Waislamu katika hali ya chini sana. Lakini mtu ataka kione kitu hivi. Mfano mtu kuswali safu ya mbele, kuna swala za malaika ambazo kwamba yazipata, hutakiwa rehema na malaika na ujira ambao kwamba ni mkubwa sana. Lakini kwa sababu mtu hauoni ujira huu, wala malaika hawaoni wakifanya hivyo, anakuwa nini? Anakuwa ni mzito. Lakini lao ingelisemekana kuna senti za gawanywa hapa, safu ya mbele haingetosha. Kwa sababu gani? Kwa sababu senti zaonekana. Tofauti iko hapo, senti zaonekana bwana. Hawezi kukubali mtu hata siku moja akasema bana, songeni nini huko mbele mpate pate hizo pesa, mmetaa alhamdulillah. Nani? Hakuna mtu atabaki. Lazima atakuja mbele, atapigana kwelikweli mpaka azipate, kwa sababu zaonekana na macho mawili. Hii ndiyo dosari ambayo kwamba iko kwa Waislamu, hasa katika masala ya kuamini vitu ambavyo kwamba mtu havioni. Katika adabu nyingine ni ikhtiyaru al-ismi al-munasib, ni kuchagua jina la Allah tabaraka wa taala ambalo kwamba lanasibiana na maombi yako. Jina ambalo lanasibiana na maombi yako au sifa ambayo yanasibiana na maombi yako katika hali ya dua. Mfano mtu akasema ya Rahma, ya Rahim irhamni, ya Ghaffar ighfirli. Ya Rahim irhamni, ewe mwenye huruma, mwenye kuwahurumia wema peke yake, irhamni, nionee huruma mimi. Na hakuna mtu ambaye kwamba hahitaji huruma ya Allah tabaraka wa taala. Ya Rahim irhamni, ya Ghaffar ighfirli, ya Razaq urzuqni. Akawa yuwaomba kulingamana lile jina, hawezi kumkoma yeye ya Rahman ighfirli, ni huyo huyo Allah tabaraka wa taala. Lakini yatakana katika adabu uchague jina ambalo kwamba lanasibiana na maombi yako. Vile vile katika adabu za maombi, alla yahjura rahmatallah, Asizuie na asibane katika maombi yake, asibane kwamba rahma za Allah tabaraka wa taala ziwe kwa watu maalum. Kisa maarufu, aliingia bedui katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akakojoa katika kipembe cha msikiti. Maswahaba walipomuona wakamkemea, wakataka kumwadabisha, kwa nini anafanya haja yake ndani ya msikiti. Mtume akawakataza, akasema mwacheni. Akakojoa mpaka akamaliza. Alipomaliza akawaambia maswahaba wale walikuwa nkasirika, maswahaba chukueni maji mumwage bali. Maswahaba wakafanya hivyo. Baada ya kufanya hivyo, akamuita Mtume huyu bwana mbedui Mwarabu wa majangwani, akaanza kumpatia mafunzo na maelekezo ya kwamba hapa ni nyumba ya Allah tabaraka wa taala, haifai kufanya jambo ambalo mmelifanya, na mpaka mwisho. Huyu bwana akasema, Allahumma rahamni wa Muhammada wala tarham ba'dana ahadan, kwa sababu hawa maswahaba walikuwa watakuniadabisha hawa. Sasa rehema isiwafikie hawa, Mwenyezi Mungu anarehemu mimi na Muhammad peke yake, kwa sababu huyu bwana ana huruma sana na watu. Hatari, jambo la kwanza ya mtu kuwa na jazba anapoona jambo, awe mtulivu. Kwa hiyo Mtume hakumwacha bwana, kwa sababu la yajuzu taakhiru albayani, kama inavyosema qaida, la yajuzu taakhiru albayani an waqti alhaja, haifai kuchelewesha ubainifu wakati ubainifu ule unahitajika. Akamwambia laqad hajjarta wasi'a, mbona wabana kitu ambacho kama takana kiwe cha kiwe nchini kumwenea kila mtu bwana. Rehema za Mwenyezi Mungu rahmatullahi wasi'a, usibane bwana ukawaombea wengine rehema, wengine ukafanyaje? Usiwaombee kwamba Allah tabaraka wa taala awarehemu. Ni wanadamu kama wewe, wewe kama walivyokosea na wao wamekosea. Kwa nini rehema ikupate wewe wao isiwafikie? Kwa hiyo katika adabu, alla yahjura rahmatallahi fi duai, kama ilivyo katika hadithi hii ya Abu Huraira, ya huyu bedui ambaye aliweza kusema Allahumma arhamni wa Muhammada, ni rehemu mimi dunia nzima, rehema za Mwenyezi Mungu zifikie na Muhammad peke yake, ni mchoyo sana huyu bwana. Wala tarham ba'dana ahadan, wa ahadan nakiratun fi siyaqi an-nahy, kwamba usimrehemu yoyote. Kuna watu wengine wana hasira hata katika maombi, na hata katika zama zetu wako namna hii, wako watu namna hii. Kwa hiyo hii ni katika adabu ambayo ni muhimu, mtu asibane rehema za Allah tabaraka wa taala akajiombea yeye na mtu fulani akawa yuwaomba zisiwafikie watu wengine. Jambo lingine ni at-ta'min, watu kusema amin, kusema amin, wala wasikaze mimi, wakasema amin bitashdidil mimi, ni amin. Si katika swala suratul Fatiha au dua nyingine, haraka ni zile zile amin kuishi. Wala pengine imamu yaenda katika masala ya qunut, ukawa amin yatikiwa kiaina aina ambayo kwamba watu wanavyotaka wao. Ni amin ile ile ambayo kwamba yumo katika dua amin amin, na ni amin ile ile katika nini? Katika swala. Tofauti hamna, katika kunuti ni hiyo hiyo amin. Hizi ni adabu za mtu kuitikia amin. Lakini katika Fatiha watu waitikia vipi? Katika baadhi ya misikiti inavovutwa na watu kutia ufundi wao, hasa watoto. Mtu anavuta alafu baadaye anakuja akishavuta sana anakuja kushika nini? Kuishika mim. Mim haishiki katika amin. Ukishika mim unabadilisha maana.
Maana yake nini? Amin ni kwamba wanakusudia, ni kukusudia. Na amin ni Allahumma stajib. Kwa hiyo bainahuma farqun, baina maneno haya mawili kuna tofauti. Kuanzia min haythu nutqi, kuanzia kutamka neno hili mpaka maana, au maneno haya mpaka maana yake. Maana yake ni tofauti kabisa. Kwa hiyo neno fulani usitamke mahali fulani. Amin ni kufanyaje? Ni kukusudia. Na amin Allahumma stajib, ewe Allah itikie. Si wala kwamba amin. Sasa ikitafsiriwa Kiswahili itakuwa namna gani? Itakuwa ni mchezo. Na tupenda mchezo sisi na Allah tabaraka wa taala. Tunapenda mzaha mzaha, Na Allah tabaraka wa taala hana haja ya mzaha wetu. Ni kuomba kulingamana na adabu ambazo Allah tabaraka wa taala ameziweka adabu kama hizi. Vile vile katika adabu, an yas'al Allahu kulla saghiratin wa kabiratin, ni mtu aombe kila kubwa na dogo ambayo kwamba yeye alihitajia. Asisaze kitu. Kama ni kuomba, useme wachagua jambo fulani, mimi nitaka kitu fulani tu basi. Kama unamhitaji Allah tabaraka wa taala, uombe kila kubwa na dogo. Salullaha kulla shay'in hatta ashana fa inna Allaha law lam yuyassir lam yuyassir. Ikiwa Allah tabaraka wa taala hakusahilisha, basi hakusahilisha. Kwa hiyo watu natakana waombe kila kubwa na dogo, wasidharau katika maombi. Vile vile mtu katika maombi yake asiombe kutamani kufa, asiombe kutamani kufa katika maombi. Natamani nifilie mbali au natamani afilie mbali. Hivi vile vile tufanyaje? Tuliweza kugusia katika darsa ambayo imetangulia, ndugu zangu katika imani. Katika adabu nyingine, adamu du'a bi ta'jili al-uquba, mtu kutoomba adhabu ije haraka kama walivyoomba Makuraish, rabbana ajjil lana qittana qabla yawm alhisab, ewe Allah lete haraka hiyo adhabu, tuitaka si adhabu. Na siku zote wa khuliqa al-insanu ajula, mwanadamu ana haraka na mambo. Yani waona watu wasema kuna adhabu, kuna adhabu, kuna siku ya kiyama, iwapi siku hiyo bwana? Ije kama iko tuitaka sisi. Alla yad'u al-insanu au adamu du'a bi ta'jili al-uquba, mtu asifanye haraka kuomba maangamivu yaje. Yakija utajitafuta. Yakija maangamivu na yakija adhabu, mtu atajuta kuzaliwa. Jambo lingine katika adabu ni adamu dua, ni mtu kutoomba bima huwa mustahilu, kuomba jambo ambalo haliwezekani. Kama jambo gani ambalo haliwezekani? Jibu zuri mzee wetu atusaidia. Kama mtu kuomba kwamba asife, mimi naomba Allah nisife kabisa mpaka kiama kifike, hataki kufa kabisa. Ataka pepo lakini kufa hafanyaje? Hataki kufa. Watu wanadamu wengi wako namna hii. Mtu yuomba kiama kije iwe kiona hivi, lakini hataki kufa. Sasa katika masharti kwenda peponi si mpaka ufe mwanzo. Kufa hataki na pepo yaitaka na madhambi yataka kufanya. Mwanadamu ana matatizo. Kwa hiyo kaan yakhluda fi dunya, mtu yuomba akae milele. Hii jambo haliwezekani. Isipite katika fikra yako wewe kama Mwenyezi Mungu maombi kama haya ni jambo haliwezekani. Aya iko wazi, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kufa. Sasa ujionekane wewe wajitia kazi, tena waomba kwa khushu'i, wewe you are wasting your time, wapoteza muda, bali wakosa adabu. Kwa sababu hii jambo lishapitishwa kwamba wanadamu wote kila nafsi itafanyaje? Itaonja kufa.
Vile vile kutoomba maombi bima dalla sharu ala adami wuqu'i ka an yakhluda aljannatu muslim. Mtu kuomba kitu ambacho Allah tabaraka wa taala, kitu ambacho kwamba sheria ishapitisha kwamba Waislamu wamekuwa wafanya matendo mazuri wataingia peponi. We uombe bana, naomba Muislamu fulani hata kafanya amali zote asende peponi yule. Si uzezeta au jamani? Au ni uzuzu? Asende peponi bwana, hata akapofanya Mwenyezi Mungu amjalie yule bwana asende peponi kabisa. Mtu akawa yuomba maombi kama haya, jazba na hasira ambazo mtu hawezi kufanyaje kuzikontrol. Watu wengine hawezi kujikontroli, kukontroli hasira zao, mpaka katika maombi pia wanapitisha mipaka. Nyingine ambayo kwamba haifai, si katika adabu za maombi, adamu dua bil ithmi, mtu kumuombea mwenzake madhambi. Mfano wake jawabu zuri kabisa, yani kumuombea mtu sio la miraa yule, namuombea Allah ale miraa mpaka afe vile vile yule. Ilifanya tu sana kula miraa yule, ale miraa hivyo hivyo, ama kama kuna pombe anywe pombe hivi mpaka afe hivyo hivyo. Maombi hayo Muislamu yomwombea nani? Yomwombea mwanadamu mwingine. Au namwombea sifanya mzinifu yule, namwombea zinifu hivyo hivyo hivyo. Tena Allah bana, hapo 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 usiachie kabisa, hapo afe mzinifu. Maombi haya ati mtu afanyaje? Au vile vile katika maombi mengine, adamu dua bi qati'ati rahim. Akawa mtu ameinua mikono yake yasema Allahumma farriq shamla almuslimin. Mwenyezi Mungu bwana utawanye umoja wa Kiislamu, paraganyisha kabisa, tifua tifua. Mtu yuomba maombi kama haya, qati'ati rahim, familia ile Mwenyezi Mungu ajalie wale wasionane, wameniudhi sana wale. Kisa nini? Amekwenda akapeleka posa akakataliwa, hakuqualify, qualifications hana. Akaona hapana, nimeudhika sana, binti nimempenda yule bwana, wananikanyagia, wananikia mguu, hapana, wacha nako kwa kwenda mimi siendi kokote, lakini nako kwa kwenda. Basi haini kwa babu huyu, ati iwe na kwa Allah tabaraka wa taala, amuombe maombi haya ajabu kwamba Allahumma farriq hadhihi al-usra, paraganyisha kabisa familia hii sio nane kabisa. Pia za kumwombea ile binti asiolewe kabisa, tena za kumwambia kabisa na utaona kama utaolewa naye, asiolewe kabisa. Ama kumwombea mtu asioe basi tu kwa sababu ya hasira. Akawa mtu akihangaika ndo raha yake. Wako Waislamu namna hii kwamba raha yake yeye Muislamu fulani apata tabu, basi asikia raha, alala usingizi mzuri kabisa. Nini bwana una raha bwana? Kuna mtu apata tabu huko kweli kweli bwana, fanya machezo bwana, basi asikia raha. Akifanikiwa iko pengine yuko katika hali mzuri, basi ana huzuni bwana, sikia halali bwana. Itakuwaje bwana? Dua yuomba Mwenyezi Mungu, dua mbaya mbaya. Vipi bwana una huzuni? Asema bwana, watu wengine tu. Hapa fainu hapa. Hapa hiki wazi. Kwa sababu ataonekana yeye ni mtu wa ajabu. Hafanyi mambo haya isipokuwa ni mtu wa ajabu, mwenye nafsi chafu. Mwenye nafsi chafu. Hana kifua kipana, kifua chake ni kidogo sana. Vile vile katika adabu za dua, alla yakhussa al-imamu nafsahu bidua duna al-ma'mumin au duna al-ma'mumin. Imamu asihusishe dua kwake yeye peke yake bila kina nani, kuwahusisha wale ambao kwamba wanaitikia dua kama hiyo.
Akasema rabbi yassirli wala tu'assir alayya.
Akasema rabbi yassirli wala tu'assir alayya, watu kule waitikia amin,
Watu kule waitikia amin. Watu waitikia amin.
watu waitikia amin.
Aibana ile sura ile dua kwake kwamba wenzake ngazi tu wafanyaje?
Aibana sura ile dua kwake kwamba wenzake ngazi tu wafanyaje, yeye yupanda fanyaje, yake itamwendea.
Yeye yupanda fanyaje? Yake itamwendea. Akawa yuomba dua yake binafsi.
Akawa yuomba dua yake binafsi, na watu wataitikia.
Na watu wataitikia. Watu wengi hawazijui hizi dua.
Watu wengi hawazijui hizi dua, wao kazi yao kuitikia, kwa kazi yao ni amini,
Wao kazi yao kuitikia, kwa kazi yao ni amini tu. Kuitikia pengine mahali hata sipa dua pia mtu kuitikia yuitikie.
kuitikia pengine mahali hata sipa dua pia kuitikia
Au imamu asema birahmatika arhamar rahimin, mtu asema amin.
au imamu birahmatika arhamar rahimin, mtu asema amin,
Wa sallallahu alaihi mpaka mwisho mtu aitikia amin tena.
wa sallallahu mpaka mwisho mtu aitikia amin tena.
Mahali ambapo pana dua mtu afanyaje?
Mahali ambapo pana dua mtu afanyaje?
Yuitikia kwa sababu haelewi.
Sababu haelewi.
Kwa hiyo imamu au muombaji dua asijihusishe dua yake bila kuwashirikisha wengine, aombe dua ya ujumla, asibane.
Kwa hiyo imamu au muombaji dua asijihusishe dua yake bila kuwashirikisha wengine, aombe dua ya ujumla, asibane.
Alla yatruka al-adaba fi dua, asiache adabu na wakati anapoomba asiache adabu ya aina yoyote katika adabu hizi.
Alla yatruka al-adaba fi dua, asiache adabu na wakati anapoomba asiache adabu ya aina yoyote katika adabu hizi.
Kaan yaqula, mfano aseme nini?
Kaan yaqula, mfano aseme nini?
Ya rabbal kilab, ewe Mola wa mambwa.
Ya rabbal kilab, ewe Mola wa mambwa.
La ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Vipi mbona omba dua hiyo bwana?
Vipi mbona omba dua hiyo bwana?
Kwani mambwa anaumbwa na nani?
Kwani mambwa anaumbwa na nani?
Hawa mambwa anaumbwa na nani?
Hawa mambwa anaumbwa na nani?
Wewe namna gani bwana?
Wewe namna gani?
Hujui Kiarabu?
Hujui Kiarabu?
Maana Arabu ni kama ni muumba na mama mbwa haya maumbwa na mbwa.
Maana Arabu ni kama ni muumba na mama mbwa haya maumbwa na mbwa.
Sasa nikisema Mola wa mambwa kuna shida gani?
Sasa nikisema Mola wa mambwa kuna shida gani?
Aleta hoja, si adabu hii.
Aleta hoja, si adabu
Hii si adabu katika maombi ndugu zangu katika imani.
hii, si adabu katika maombi ndugu zangu katika imani.
Akawa yuomba ya rabbal kilabi wal hamiri, tena yote wale wanyama ambao kwamba nsinya watu wale.
Akawa yuomba ya rabbal kilabi wal hamiri, tena yote wale wanyama ambao kwamba wasinya watu,
Hachagui wale wanyama wazuri, wale wanyama ambao kwamba akitajwa punda kila mmoja ashaelewa punda ni mnyama aina gani, akitajwa mbwa ni mnyama aina gani, akitajwa nguruwe ni mnyama wa aina gani, ataja hao hao.
hachagui wale wanyama wazuri, wale wanyama ambao kwamba akitajwa punda kila mmoja ashaelewa punda ni mnyama aina gani, akitajwa mbwa ni mnyama aina gani, akitajwa nguruwe ni mnyama wa aina gani, ataja hao hao.
Wakati kuna majina ya Allah tabaraka wa taala ambayo ameyataja kwenye Qur'ani na vile vile katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, aombwe kwa majina hayo.
Wakati kuna majina ya Allah tabaraka wa taala ambayo ameyataja kwenye Qur'ani katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, aombwe kwa majina hayo, usitunge majina yako.
Usitunge majina yako, kama ambavyo ni katika adabu za kuwasilisha maombi kwa Allah, utumie jina ambalo Allah amejitaja kwa jina hilo.
Kama ambavyo ni katika adabu za kuwasilisha maombi kwa Allah, utumie jina ambalo Allah amejitaja kwa jina hilo.
Hakikisha usitunge jina kumtungia Allah tabaraka wa taala.
Hakikisha usitunge jina kumtungia Allah tabaraka wa taala.
Katika iman ya asma wa sifat au tauhid asma wa sifat, usijaribu kutunga jina kumpa Allah tabaraka wa taala, kutunga jina kumpa malaika yoyote, kutunga jina kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Katika iman ya asma wa sifat au tauhid asma wa sifat, usijaribu kutunga jina kumpa Allah tabaraka wa taala, kutunga jina kumpa malaika yoyote, kutunga jina kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Majina yale ambayo Allah ameyataja yake, mtaje kwa hayo hayo, muombe kwa hayo hayo.
Majina yale ambayo Allah ameyataja yake, mtaje kwa hayo hayo, muombe kwa hayo hayo.
Majina yale yale ambayo Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam ameyataja kwamba ni majina ya Allah haya,
Majina yale yale ambayo Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam ameyataja kwamba ni majina ya Allah haya,
mtaje kwa majina hayo, umuombe kwa majina hayo.
mtaje kwa majina hayo, umuombe kwa majina hayo.
Usijaribu kutunga jina kabisa.
Usijaribu kutunga jina kabisa.
Watu tunga majina.
Watu tunga majina.
Kama unataka kutunga jina, tunga jina umpe mtoto wako, tunga jina umpe mtu mwingine, lakini si Allah tabaraka wa taala.
Kama unataka kutunga jina, tunga jina umpe mtoto wako, tunga jina umpe mtu mwingine, lakini si Allah tabaraka wa taala.
Si katika adabu hiyo.
Si katika adabu hiyo, si katika adabu.
Hiyo si katika adabu. Ama kama unataka kutunga, tunga majina ujipe wewe mwenyewe, lakini usimpe nani?
Ama kama unataka tunga majina ujipe wewe mwenyewe, lakini usimpe nani?
Usimpe Allah tabaraka wa taala.
Usimpe Allah tabaraka wa taala.
Kwa hiyo adamu dua bi asma'in lam tarid fil kitabi wala fi sunna, mtu asiombe kwa majina ambayo ndani ya Qur'ani hakuna wala katika sunna au ahadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hakuna.
Kwa hiyo adamu dua bi asma'in lam tarid fil kitabi wala fi sunna, mtu asiombe kwa majina ambayo ndani ya Qur'ani hakuna wala katika sunna au ahadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hakuna.
Mtu akasema ya Burhan, ati Burhani ni Allah, ya Hannan, ya Sultan, na majina mengineyo ambayo mtu amekaa tu akajitungia kumtungia Allah tabaraka wa taala.
Mtu akasema ya Burhan, ati Burhani ni Allah, ya Hannan, ya Sultan, na majina mengineyo ambayo mtu amekaa akajitungia kumtungia Allah tabaraka wa taala.
Si katika adabu, si katika adabu ya kuwasilisha maombi kwa Allah tabaraka.
Si katika adabu, si katika adabu ya kuwasilisha maombi kwa Allah tabaraka.
Hata mtu yoyote ukienda mheshimiwa fulani umuite kwa cheo ambacho kwamba si chake, jina ambalo kwamba si lake, haliridhi jina kama hilo, sidhani kama atakubali kuitikia.
Hata mtu yoyote ukienda mheshimiwa fulani umuite kwa cheo ambacho kwamba si chake, jina ambalo kwamba si lake, haliridhi jina kama hilo, sidhani kama atakubali kuitikia.
Si katika adabu.
Si katika adabu.
Wewe waambiwe maombi haya yatume
Wewe ambiwe maombi haya yatume kupitia sekretari wa gavana mfano, wewe ukaandika kwa gavana moja kwa moja, ukamwita sekretari gavana, hawezi kukubali.
kupitia sekretari wa gavana mfano, wewe ukaandika kwa gavana moja kwa moja, ukamwita yule sekretari gavana, hawezi kukubali. Hiyo inaonekana huyu mtu haelewi masharti ya maombi, yanapigwa X.
Kana huyu mtu haelewi masharti ya maombi yanapigwa X.
Ushadisqualify mwenyewe moja kwa moja, ushadisqualify mwenyewe min albidaya.
Ushadisqualify moja kwa moja, ushadisqualify mwenyewe min albidaya.
Vile vile ni kama kujirudia Kujirudia adabu kama hii, alla yakuna gharadhuhu fasidan, lisiwe lengo lake la maombi ni baya.
Vile vile ni kama kujirudia
Ni baya kivipi? Na atatukumbusha, tugusie. Aswa Mwenyezi Mungu anijalie nipate mali, yule msichana nitamchukulia contract, nitahakikisha. Kuna watu wengine na wanaume katika tabia zao huwa hawachoki. Hachoki, atatukanwa na mwanamke, potelea mbali, atarudi apange plani nyingine. Huyo huyo contract ninaye mpaka nimpate. Basi tu atukanwe sawa, yarudi yajipanga tena upya mpaka lengo lake likamilike. Kwa hiyo mtu akawa yuomba dua kutaka mali ili kuzifanyia maasi, ili kuzifanyia maasi, hii ni ukosefu wa adabu katika maombi. Ni kama mtu ameomba kazi, bana nipe kazi, bana nikipata kazi hapa, ni hapa hapa, ni mtajua kama mimi ndo nani hapa. Ngoja nipeni kazi afu muone vile nitakawafanya hapa. Hata aomba kazi huyo, sidhani kama atakubaliwa mtu kama huyo. Na vile vile katika adabu, an yakuna muqinan bil ijaba, awe na yaqini ya kwamba Allah tabaraka wa taala atamuitikia, kwa sababu Allah shasema ud'uni astajib lakum. Kwa hiyo uwe na yaqini kwamba Allah atakuitikia maombi yako, atakuitikia au atafanyaje? Atakuwekea mpaka kesho akhira, au atakupa zaidi. Hali tatu, ai imma umuomba shilingi 10,000 atakupa zile 10, hakukupa 10 atakupa 20, au hakupi 10 wala hakupi 20. Ndio kuwekea ujira wako mbele yake, mbele Allah tabaraka wa taala, kwamba ni bora kuliko hizi 10,000 ambazo muomba hapa. Kwa hiyo awe na yaqini mtu, wala asiwe na wasiwasi kwamba mimi ninavyoomba nitakubaliwa, lakini mimi namuomba Allah milioni 1 atanikubali kweli mimi? Akawa hana yaqini. Milioni 1 ni nini kwa Allah tabaraka wa taala? Wacha milioni 1. Watu wamepewa utajiri mkubwa, hawana lolote, hawana shukrani zozote kwa Allah tabaraka wa taala. Itakuja kwa wewe Muislamu kwa milioni 1 ni nini? Muombe Allah tabaraka wa taala na uwe na yaqini kwamba atakupatia mali kama hii. Vile vile katika adabu za kuomba na kuwasilisha maombi, adamul mubalaghati, ni kuto mtu kupitisha mipaka katika kuinua sauti. Akawa mtu katika maombi mpaka koo na piga nduru kabisa, akidhani kwamba Allah tabaraka wa taala pengine hasikii yale maombi yake. Nataka asikie Allah tabaraka wa taala. Nani anakuambia Allah tabaraka wa taala asikie? Adamu almubalagha fi raf'i saut, sauti kuisikia wewe mwenyewe, kuwa na khushu'i, na inakuwa ni vizuri kama itakuwa ni usiku peke yake wewe na Allah tabaraka, inakuwa ni mbali na riya. Vile vile adamu du'a bi Allahumma inni la as'aluka radd alqada, mtu akawa yuomba dua kama hii, Allahumma inni, hakika yangu mimi, la as'aluka, sikuombi kurudisha qadha yako ambayo umeipitisha, sikuombi jambo kama hili, walakin as'aluka lutfa fihi, na kuomba upole katika nini? Katika qadha kama hii. Sikuombi kwamba uregeshe qadha yako, lakini nakuomba upole. Huku ni kumfundisha Allah tabaraka wa taala, huku ni kumfundisha Allah tabaraka wa taala kazi yake. Na adabu ya mwisho katika na Sheikh alipoweka hapa, adamu ta'liq ad-du'a ala al-mashia, mtu kuangika maombi yake na matakwa. Kusema Allahumma ighfirli in shi'ta, ewe Allah nisamehe mimi, au Allahumma arhamni, au nirehemu mimi, in shi'ta, ukitaka. Lakini Kwa hiyo ina maana huna haja wewe wala uhitaji. Ukipewa usipopewa si tatizo kwako. Allahumma arhamni in shi'ta wallahumma ighfir li in shi'ta. Asifanyaje? Asifunge na mashia, aombe moja, falyazim fil mas'ala, kama tulivyogusia katika darsa iliyopita. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hizi ni baadhi ya adabu chache katika adabu za mtu kuwasilisha maombi yake kwa Allah tabaraka wa taala. Sawa sawa maombi haya mtu yataka apewe kitu au yataka aondoshewe kitu kibaya, apate kheri au aondoshewe shari. Kwa hiyo hizi ndizo adabu ambazo ndugu zangu katika imani ni vizuri Waislamu kuzihifadhi na kuzifanyia kazi katika maombi yao na wakati wanapokuwa wanawasilisha maombi yao kwa Allah tabaraka wa taala. Na vile vile watu kuepusha kila sababu ambazo zitaweza kusababisha maombi yao kukataliwa. Na tatizo sababu moja, mtu kula haramu, mtu kula mali ya haramu. Kula haramu ni unaweza kuwa umetimiza adabu zote, lakini ukawa la haramu, ukawa wewe ni mtu wa kula haramu, ni miongoni mwa sababu ya dua yako kutokubaliwa. Kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya mtu ambaye kwamba ash'ath, mtu matimtim, akhbar, ana mavumbi, yamuddu yadaihi ila samaa, anainua mikono yake mbinguni kusema ya Rabbi. Hapa kuna sababu nne za yeye kukubaliwa maombi yake, lakini kuna kizuizi kikubwa cha maombi yake kwenda kwa Allah tabaraka wa taala. Kizuizi kimoja. Jambo la kwanza ni ash'ath, mtu matimtimu, kuonekana huyu mtu hali yake ni hoe hai, ni mtu kweli yaftaqir wa yahtaju ila Allah. Pili, akhbar, miguu yake ina vumbi, ni sababu ya pili. Kisha nyingine sababu ya kukubaliwa maombi yake, yamuddu yadaihi ila sama. Kwa hiyo rafu al-aidi ni miongoni mwa kukubaliwa maombi ya mtu, ni katika adabu za na upatikana mtu kukubaliwa maombi yake. Allah yastahi an yarudda yadaihi sifran khaibatayn. Allah yuona haya kumregesha mtu kama huyu sufuri bin sufuri katika maombi yake. Kisha yuwasema nini? Ya Rabbi, ya Rabbi, yuwatawassal na majina katika majina Allah tabaraka wa taala, ni sababu ya kukubaliwa maombi yake. Nne, lakini wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Vipi atakubaliwa maombi yake? Bimaana hakubaliwi. Kwa hiyo vile vile tuangalie vitu mali ambayo kwamba zinaingia katika akaunti zetu. Allah yuangalia sana mali ya mwanadamu katika hali mbili: inaingia vipi katika akaunti, inatoka vipi? Kwa sababu lan tazula qadama abdin yawm alqiyamati hatta yusala an arba'in, mtu unyayo wake siku ya kiyama hauenuki mpaka aulizwe masala manne. Jambo la kwanza, an shababi au an umrihi, aulizwe umri wake aliutumia vipi. Wa an shababihi, ujana wake aliutumia vipi. Wa an ilmihi, na aulizwe ilmu yake aliitumia vipi. Kisha swali la nne kuna A na B. Haya maswali manne kwa matano, kwa sababu swali la mwisho lina A na B. Wa an malihi min aina iktasabahu, mwanzo aliitoa wapi, iliingia vipi katika akaunti yake. Kwa hiyo kila shilingi ambayo imeingia katika akaunti yako utaulizwa, kila shilingi.
Shilingi hii iliingia vipi bwana? Hii mimi niliuza tomato. Hii bwana niliuza sijui nini. Hii mpaka mwisho. Shilingi, kila shilingi utaulizwa. Wa fima anfaqahu. Kisha hii shilingi ilipotoka akaunti yako ilikwenda wapi? Accountability. Ufuatiliaji wa karibu katika masala ya mali na kile ambacho kama kinaingia katika nini, katika kinywa chako. Kutaamal na haramu na kula mali ambayo kama za haramu ni miongoni mwa sababu za mtu kutokubaliwa maombi yake. Taomba sana kama tunavyokuwa tuwaomba sisi, bado hatufungukiwi, lakini hatujafanya muraja. Wewe utaona hukubaliwi, utaona pengine umerogwa, umefanyiwa nini, kumbe hujafanya muraja. Lam turaji fi nafsika, hujafanya revision ya nafsi yako, kuangalia namna gani, kuirudia nafsi yako, mimi nina shida gani? Mimi nina shida gani? Au kama pengine wajiona hujioni vizuri, muulize mwenzako, hebu bana niangalie mimi. Ukiniangalia mimi tabia zangu vipi yani? Niangalie tabia zangu nina kasoro gani mimi? Sidhani kama watu wanafanya supervision kama hii na accountability kama hii. Sidhani. Unapokuwa umeshindwa mwenyewe kufanya accountability, pengine usiku kabla jana makosa uliyofanya, unafanya makosa gani kwa wiki, kwa mwezi, basi kumuita mwenzako, bana wewe rafiki yangu sana Sheikh, niambie mimi nina kasoro gani katika muamala. Hakutaji bana wewe bana, niambie ukweli usinifiche bana, mimi nitakujirekebisha. Ah, wewe bana una moja, una mbili, una tatu. Ukishatajiwa yale waangalia kweli, kweli, kweli. Upendi kuambiwa bwana wewe hivi na hivi, basi mpaka mwisho ndio pale utaweza kujirekebisha na kujiboresha zaidi. Lakini mtu anapojiona kwamba yeye ni mkamilifu na akawa yafanya mambo ndivyo sivyo, basi pale hasara yake ndugu zangu katika imani inakuwa ni kubwa zaidi kuliko manufaa. Kwa hiyo hili jambo vile vile katika masala ya maombi tuliangalieni sana katika mali zetu na vile ambavyo kwamba tunakula. Kwa haya machache, nasalullaha an yaj'alana min alladhina yastami'una alaqwala fayattabi'una ahsana. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik.